Tumekutana tena mwanamichezo na pacha wa Simba kama kawaida bana. Mara ya mwisho kuzungumza na pacha wa Simba na alizungumzia kuhusiana na maendeleo ya timu ya Simba na ni mabaya kutokana na klabu bingwa kutofanya vizuri mechi mbili mfululizo huku wakiambulia bila kutoka na pointi. Nilizungumza na pacha wa Simba, alisema tatizo lipo kwa viongozi na makocha, lakini jana bana amefanya mapinduzi makubwa sana baada ya kupewa timu Matola, ametoka na ushindi, amechukua pointi 3 kwenye ligi ya NBC. Na nataka tuzungumze kitu gani kipo pale hadi Matola anafanikiwa na Pantev walishindwa. Pacha Simba, mambo vipi kaka?
Bwana vipi ndugu yangu?
Fresh, umetulia?
Namshukuru Mungu.
Bwana, uliolitaka lilitokea, Pantev ameondoka. Kwako imekuwa furaha kiasi gani na unaona Simba inaenda sehemu gani zaidi?
Bwana kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kilio chetu kimesikika. Huyu Pantev bwana kwanza angetuua, angetuumiza kama sio kutoa damu. Umeelewa? Huyu bwana ndio ile maana halisi kwamba ana cheti ndio kila mtu kaona. Huyu kwanza inakuwaje tunamleta? Ili jambo tusirudie tena viongozi. Umeelewa? Ili jambo lisijirudie tena. Haiwezekani. Tunamleta vipi kocha ambaye ana cheti anazidiwa na Matola? Ili jambo hivi kwanza inaingia akilini? Lakini okay. Matola jana tuliona alichokifanya. Ni kocha ambaye tuseme tu kwamba Matola anatosha kupewa Simba. Umeelewa?
Kwa nini kwa game ya jana tu, game moja, na unaamini Matola ana deserve kupewa timu ya Simba?
Nikisema Matola anatosha kupewa Simba huwa na maana pana.
Maana ipi?
Umeelewa? Kwa nini? Matola ana leseni ya class A, si ndio? Pro A, si ndio? Kwa mantiki hiyo anatosha. Kwa nini? Kwa nini anatosha? Kwa sababu haiwezekani tunapoleta makocha wengi, kila kocha ambaye anayekuja afai, anaondoka. Umeelewa? Alafu Matola anamwacha. Hivi Matola akawa nani ndani ya Simba? Matola ni nani? Kama ni kocha msaidizi, kwa nini wanaondolewa wengine, huyu anabaki? Ana miaka mingapi? Umeelewa? Matola basi anatosha, apewe, tumpe timu kama mtego. Kama ni mtego.
Kwa nini useme kama ni mtego wakati kuna wengine wanatamani timu ya Simba ifanye vizuri? Ukisema mtego unamaanisha nini?
Kwa sababu gani? Yeye si anaamini. Kwa sababu haiwezekani wanapotoka makocha, anapobakia Matola, timu inafanya vizuri. Kuna nini hapo? Nikisema anapigisha shoti wenzake nitakuwa nakosea. Nikisema huyu Matola ndo kirusi ndani ya timu nitakuwa nakosea. Haiwezekani. Apewe kocha mkuu tena atafute mtu anayemwamini yeye kama kocha msaidizi, asipangiwe na mtu, amlete mtu wake. Yeye awe kocha mkuu, huyo kocha huyo mwingine aje kuwa kocha msaidizi, watufikishe kwenye nchi ya ahadi, ili akitimuliwa, umeelewa, asimlaumu mtu, umeelewa, ili mradi aondoke au atupeleke kwenye nchi ya ahadi. Haiwezekani. Unamleta vipi kocha ikiwa nyinyi wenyewe mna kocha? Huyo kocha sasa unamleta kazi yake nini? Huyo kocha unamleta aje afanye majukumu gani wakati Matola yupo? Tumeona wazi wazi Matola ameshindwa kumsaidia Pantev. Pantev anapanga kikosi anavyojua yeye. Anapanga kikosi, analeta kituko katika timu.
Kwa nataka niambie matokeo ambayo mmepata klabu bingwa, Matola anachangia kwa kiasi fulani.
Kwa kiasi fulani ameshindwa kumsaidia Pantev. Kwa kiasi fulani tunaweza tukasema amempigisha shoti huyu makocha wanaokuja. Na ndio maana anasema Matola apewe timu. Matola apewe timu moja kwa moja, atafute mtu wake ambaye anayemwamini awe kocha msaidizi. Kitendo ambacho cha kumleta kocha mkuu Matola kwa kocha msaidizi, kwanza Matola ana wivu. Umenielewa? Matola ana wivu, apendi makocha wengine wawepo pale, anataka awepo yeye, na hili jambo kwa maslahi mapana ya Simba. Umenielewa? Matola apewe timu. Apewe timu aidha aondoke. Umenielewa? Kama watashindwa kumpa Matola timu, basi wamuondoe moja kwa moja.
Kocha Simba umekuwa tofauti na wenzio, mtazamo wako unaonekana wewe ni wa kumwambia Matola aondoke au apewe timu ili akipoteza aondoke. Pengine upo tofauti na sehemu gani na wenzio ambao wanakuwa na shangwe kubwa sana baada ya mchezo wa jana Simba kupata matokeo mazuri? Umekuwa tofauti na wenzio. Kitu gani unazingatia zaidi?
Ndaka inabidi tuisemee vizuri timu yetu. Kama kweli una mapenzi ya Simba, kama kweli wewe unatamani Simba itoke hapa iende sehemu moja au nyingine, inabidi uzungumzie ukweli. Umeelewa? Haiwezekani ukamleta kocha mkuu wakati wewe kocha unaye. Unamleta kocha mwingine wa nini? Swali la kujiuliza. Aiza, kwa sababu una kocha ambaye ana leseni A, ambaye anaweza kafundisha Mamelodi, anaweza kafundisha Orlando Pirates, anafundisha timu zote za Afrika. Haiwezekani huyu kocha unamweka wa nini au yupo kwa maslahi ya nani? Kama kuna viongozi ambao wanamtumia huyu Matola, tuambie wampe timu moja kwa moja.
Wampe timu kwa sababu si ana leseni, anaweza, kwa sababu tumekatuonyesha Matola kama anaweza. Akiondoka kocha Matola anafanya vizuri, ikiwemo jana ameshinda magoli matatu na mpira mkubwa wamepiga. Sasa basi kwa mantikio apewe timu Matola. Umeelewa? Kama shida ni wachezaji, tuambie tu wachezaji. Kama mnataka muokote, kama wenzetu nyuma mwiko, mseme na sisi tutawakotesha, kwa sababu tumeona jana. Kama ni shida ni kuokota, mseme.
Bajaber mmemokotesha jana bwana.
Bajaber what a player, magician kabisa. Umeelewa? Jana alichokifanya Bajaber, Tanzania imefurahi, Kenya imefurahi, mashabiki wa Simba wamefurahi. Kuna taarifa nakupa mpaka nyuma mwiko. Mpaka nyuma mwiko Wamefurahi.
Wamefurahi.
Alichokifanya Mohamed Bajaber.
Bwana, tumzungumzie Mohamed Bajaber kwa ufupi kidogo tu. Bwana, dakika ya kwanza anaingia na anapachika bao. Bao ambalo ni goli ambalo kwa wachezaji wengine ni gumu sana, lakini kwa Mohamed Bajaber imekuwa ni kama tonge la ugali na ingia kinywani. Pengine ni kiwango bora cha Mohamed Bajaber au ni Mungu nisaidie tu ambaye amefanya Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber magician kabisa, what a player. Bwana, ile quality ambayo na Simba tunasema bwana tuliosajili quality ndio hii. Umeelewa? Ni quality ya ukweli kabisa. Mohamed, mimi niwaambia wana Simba tuwe na subira. Hii mashine. Umeelewa? Angalia alipotoka polisi ya Kenya. Umeelewa? Huyu kafanya, huyu ni bonge la mchezaji. Alikuwa top scorer huyu. Umeelewa? Huyu ni mchezaji ambaye kaibeba Tusker ya Kenya mabegani, kaipa ubingwa. Umeelewa? Huyu ni kiungo wa kweli kabisa. Bajaber moja, chukua Ekwa, chukua Diombia, chukua Boyeli, chukua Kouma, ndio Bajaber moja.
Kwa Bajaber mmoja akina Kouma na nani Ekua wote hao ni Bajaber mmoja tu.
Kabisa brother, ana kiwango kikubwa mno. Fuatilia, hakuna mchezaji yote ambaye anaweza kufanya kama alichofanya Mohamed Bajaber. Dakika 85, one chance, one goal. Umenielewa? Angalia mpira jinsi alivyofunga ile goli. Mimi nakwambia Mungu, ungemweka Ekua pale au angekuwa ni Dube asingeweza kufunga ile goli. Umeelewa? Sasa ndio ile quality ya kweli. Umeelewa? Mchezaji kacheza dakika 85. Bajaber anaingia pale. Mashabiki wote wa Simba tuliamka. Mimi nilikuwa VIP pale. Umeelewa? Tuliamka tuliomba dua. Bajaber naye akaanza na dua. Umeelewa? Mohamed Bajaber anaomba dua, wana Simba tunaitikia.
Pengine ubora wa Bajaber na nidhamu aliyoionyesha kwa Simba na timu pinzani ndio imepelekea kupata ushindi na kufunga ile goli la jana lile.
Wana Simba, mimi iwe kama alarm kwa wachezaji wote wa Simba. Wakiingia kwanza kwenye mechi, tuanze na dua, tuanze na Mungu. Kwa imani yoyote ile ambayo mchezaji uko nayo, anza na Mungu. Kuna namna fulani nyuma mwiko anatuchezea. Umeelewa? Kuna namna fulani haiwezekani. Bajaber anaanza na Mungu. Bajaber anaomba dua. Mashabiki tunaitikia. One chance one goal. Kafunga goli gumu kabisa. Umeelewa? Huyu Bajaber mimi nawaambia atakuwa top scorer.
Atakuwa
top scorer. Dakika 85 goli moja. Je, akianza atafunga magoli mangapi?
Bwana Bajaber inaonekana alichokosa ni match fitness tu, akija kupata hivyo anaonekana kwa hatari sana. Katikati kutakuwa na mapumziko makubwa sana, lakini kabla ya mapumziko kuna mechi dhidi ya Azam FC hapo Jumapili. Unaiona mechi itakuwa ngumu kiasi gani?
Azam, mimi niwaambie tu Azam wamchukue Pantev haraka kabla hajafika kwao. Wamdake juu kwa juu. Ibenge kashaonyesha ana uwezo kabisa kwa kufundisha Azam.
Kwa nini useme?
Umeelewa? Tumeona mechi tatu wanatoa sare. Tayari Azam ushapoteza mvuto. Nachofanya mimi namwadhibu tu Azam. Umeelewa? Mimi naambia wote. So Azam nyuma mwiko yoyote yule aliyeshindwa kuwafunga Simba ile ya Pantev. Simba ile, umeelewa? Ya yule mvuta sigara Pantev, kama ulikosa Simba ile.
Leo mnamuita mvuta sigara lakini mlikuwa mnamuita pila tatu, pila utamu. Leo kwa nini muite pila sigara?
Brother, hebu nifuatilie vizuri mimi pacha. Umeelewa? Huyu kocha anakuja tukocheza mechi ya kwanza, mimi kwambia hamna kocha. Tuliona tulipocheza na Tetrico. Umeelewa? Mimi naambia tu tulichelewa kumfukuza huyu kocha. Kwa hapo hamna kocha pale. Kwanza utamsajili vipi kocha hana CV? Umeelewa? Hamna kocha pale. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo, wewe kama mlishindwa kuifunga Simba ile, Simba ya Pantev ile, utaifunga Simba hii ya Matola?
Pengine Matola angeachiwa timu mwanzoni kabisa, leo klabu bingwa tungeongea mengine.
Kabisa. Kabisa brother. Ndio maana nasema Matola wamwamini, wampe timu. Kwa sababu gani? Kwa nini timu anapoachiwa Matola ina perform, inacheza vizuri? Anapokuja kocha mkuu au kocha mwingine yoyote Matola timu inayumba chini ya Matola. Kwa mantikio tumpe Matola timu. Tumpe Matola timu kama mtego. Umeelewa? Ili akishindwa kuifikisha katika nchi ya ahadi tumtimue. Ujue Ndaka mpira sasa hivi umebadilika. Makocha wengi wakija wanataka waje na benchi lake, benchi lote la ufundi ambayo analiamini yeye. Sasa uwepo wa Matola pale Simba kama kocha msaidizi ni tatizo. Ni tatizo kwa Simba.
Tatizo lipi ambalo nililiona mwanzo kabisa wakati anaingia Pantev na uliona hili ni tatizo mapema sana, anatakiwa Pantev atolewe na baki Matola au Matola aondolewe?
Kwanza ingia akilini umlete kocha KCV, bado Matola ana CV kubwa kuliko Pantev. Unatumia kigezo gani? Umeelewa? Mimi niwaambie tu, ndio hapo sasa unaanza kujua kwamba viongozi wetu ni wajanja wajanja. Umeelewa? Ndio hapo unapojua viongozi wetu ni wajanja wajanja. Na mimi niwaambie waache ujanja ujanja, wasitumie Simba kwa maslahi yao binafsi. Umeelewa? Itumie Simba kama klabu ambayo mmepewa dhamana na wanachama, mnatamani muitoe hapa muipeleke sehemu ya mafanikio. Mimi nikwambie tu, Simba Sports Club tunajifananisha na Al Ahly, Mamelodi, Esperance, si ndio majati wenzetu? Sasa hebu niambie, Esperance watamchukua vipi kocha ambaye ana cheti au Mamelodi? Inaingia akilini hiyo? Mimi niwaambie tu, ndio hapo unaanza kuona ujanja sasa wa viongozi wetu. Umeelewa? Ndio maana kwa mantikio nawaambiaje, wampe Matola timu. Tena wasimpangie, awe na kocha msaidizi ambaye anamwamini yeye Matola. Kama wanashindwa hilo, Matola atupishe.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea michezo ijayo ya mbele.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, mnyama ameamka. Mnyama ameamka. Simba sisi tofauti na nyuma mwiko. Nyuma mwiko tayari sasa hivi washapoteza dira, wanamtegemea Pacome tu. Ndaka katika mwaka ambao Yanga wamesajili wachezaji wa ovyo, basi mwaka huu. Umeelewa? Yanga wamesajili wachezaji wa ovyo. Mwangalie Kouma, mwangalie Kante, si Conte sijui. Mwangalie wewe Boyeli, wana msaada gani na Yanga? Bado Pacome ndo anakuwa man of the match. Bado Pacome anacheza, anaingia dakika 70 ndo akaonyesha kitu.
Pengine kutokana na ubora wa Pacome na namna amefanya vile.
Nakwambiaje, bado Yanga hamna kitu. Yanga anamtegemea Pacome tu. Pacome, sisi tushatoka huko. Simba kumtegemea sisi, kuna kipindi fulani tulikuwa tunamtegemea Chama. Simba bila Chama, Simba bila Chama.
Mnategemea Mpanzu katikati.
Simba bila Chama, Simba bila Chama. Na waliongea sana, lakini angalia Simba sasa hivi. Una Mpanzu, una Maema, una Soa, una Mukwala, una Bajamili wa moto. Umeelewa? Una Ahoua. Quality ambayo unatamani aanze huyu Nabi Kamara Medician kabisa. Uwezi kuona aanze nani, unachagua wewe mwenyewe. Lakini Yanga unaangalia Pacome tu, wewe unalia na Pacome tu. Asipokuwa na Pacome unawaza utashinda leo.
Unatamani kuwa na mchezaji kama Pacome?
Pacome ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza. Lakini sasa je, yuko wapi? Timu inamwelemea, yuko peke yake? Haya, akiondoka leo Pacome wanaumia. Mimi nakwambia Yanga na kwa Yanga hii mimi sioni kama inaweza ika qualify robo finali.
Goli la kwanza lakini wamefunga pasi na Pacome sasa.
Sasa ukizungumza kwenye goli huko ndio hapo unaweza kufufua makaburi. Umeelewa? Angalia ile penalty walioipata. Ile penalty walioipata Yanga, ile ni penalty halali. Mpira umegusa tumboni kabisa. Hawa marefari hawa jamani, mimi nawaambia safari hii watafungiwa wengi. Yanga Afrika mtawafungisha marefari.
Kwa nini useme hivyo?
Ile ni penalty, penalty gani? Penalty ile unatumia kigezo gani kusema ile penalty? Kwa kigezo gani mpira umegusa? Nakwambia je, rudia Ndaka. Rudia ndio utaelewa mimi naongea nini. Haiwezekani kuendesha kwa kubebana bebana. Mimi naambia tu Yanga Afrika safari hii wameishiwa. Mimi narudia, Yanga hawana timu imara. Yanga wana viongozi imara. Umeelewa? Safari hii Yanga hawana jipya brother. Wana viongozi. Kinachowabeba Yanga ni uongozi imara. Umeelewa? Na Pacome basi. Basi. Umeelewa? Unaona wanamsifia sana Diarra mpaka wengine wanavua suruali wanavaa katakei kwa sababu gani? Diarra unaweza kuona ana save sana, wanazidiwa. Ukiona mpaka mnafikia stage ya man of the match keeper mpaka mnampa hela Diarra, manake nini? Mnapelekewa sana moto.
Shukrani sana pacha.
Asante.